Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Kilimo imesema imeondoa zabuni kwenye uagizaji wa mbolea toka nje ya nchi ili kuhakikisha wafanyabiashara wa mbolea wanaagiza kwa wingi na kuwafikia wakulima kwa wakati. Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda amesema hayo leo wakati alipotembelea bandari ya Dar es Salaam na kuzungumza na wafanyabiashara walioagiza mbolea toka nje ya nchi na kuisambaza kwa wakulima kwa bei nafuu.
Niliangalia matokeo ya zabuni, bei ilikuwa ni kubwa sana, na matokeo yake wanakuletea waziri kwamba uidhinishe ile bei kwamba ndio bei elekezi. Sasa ukiidhinisha ile bei kwamba ni elekezi, kwa sababu wale waliofanya bidding wameinfluence ile bei, matokeo yake ndio bei inatangazwa huku, inapelekea bei inakuwa kubwa, lakini wengine wanataka kuleta mbolea wanashindwa kuleta. Tumeondoa mtindo wa zabuni, kila mtu anayetaka kuleta mbolea nchini alete. Tunachohitaji ni ubora wa mbolea uthibitishwe tu. Ingiza mbolea, uza kwa bei utakayopanga wewe. Sisi tunajua ushindani utashusha bei.
Tunatarajia meli nyingine ya mbolea tarehe 25 mwezi huu. Tutapokea tani 11,000 ambayo pia ni mali ya kampuni hii ya ETG ya Malkia wa Nyuki. Atakuwa na mbolea kwa ajili ya Tanzania hapa na nyingine atauza nchi za jirani. Vile vile tarehe 29 tunatarajia kupokea tani 4753 ya mbolea aina ya granular.
Ujaribu kukaa na wenzetu wa TANROADS kuona kwamba mizigo ya bulk ya mbolea au ngano inayopita kwenye mzani wa TANROADS waturuhusu basi tubebe tani 30 bila ya kuzidisha, kwa sababu unabeba tani 26.
Yes.
Ukitizama bei costing ya mafuta na magari na turnaround, hatuoani na muda wa bandari, kwa sababu bandari sio meli tu inakaa hapa. Meli inapokuja inapewa muda wa kufanya kazi as per TPA rate.